Okay, leo naenda kuzungumzia jinsi ya kuinsert header, footer pamoja na page number. Kwa hiyo karibu tu kama umeshasoma vile vipindi vilivyopita, hopefully haitakuwa shida. Nenda kwenye file ni open document yangu ambayo nitaikuta katika downloads, Telegram desktop. Hopefully nitazikuta document kuu za kufungua. Kwa hiyo naweza nikaweka header pamoja na footer. Kwa haraka haraka hapa sijaiona, ngoja niende Telegram nijaribu kusearch from one of my colleague here. Shainitumia document nyingi sana za kufanya kazi kama hiyo. So nataka ni search hiyo document onyesha jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi. Niko Telegram hapa. Ngoja niende pale, niende kwenye files. Yeah. Let's say nifungue kazi kama iko wapi? Kama hii hapa. Hii ni document, so niki right click, save file, yes, Telegram desktop. Okay. Fine, save. Kisha save, narudi kwenye Microsoft Word yangu. Sharudi kwenye Microsoft Word, naenda file na open. Open Telegram desktop. Oho, downloads, Telegram desktop. Naona, alafu kishaenda kwenye Telegram desktop, naenda kwenye nini, kwenye document yangu hii hapa, open document. Ina shida hiyo, file open, browse Telegram desktop. Alafu nikishafika pale, acha ni open hii hapa, hii hapa, hiyo iko okay. Yeah, this is the book from my pastor. So sio kaibia maneno au siibie. Yeah, ni kitabu alikiandika kinaitwa Maombi Machache Yanayotoa Matokeo Makubwa. Kwenye kipindi kingine nitaelezea jinsi ya kuformat kitabu na kuweka vitu mbalimbali ambavyo vitafaa kwa ajili ya print layout. Sasa hivi nisizungumzie jinsi ya kuformat kitabu moja kwa moja, nizungumzie nini zile header pamoja na footer. Hapo kwenye yaliyomo achana nayo, kama nilivyokuambia kwamba ukishaweka zile zote zile ukaziwekea header, ukaziwekea heading number 1, number 1, ukaja hapo ukapiga review ukaingiza pale, na kuja naleta yaliyomo mwenyewe. Kwa hapo achana napo. Mimi naenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye chapters. Nataka niingize kwanza page number kwanza, nadhani hapa zimeingizwa lakini sio correct sana. Kwa hiyo hii page ya kwanza, hii page ya pili, unaona kwa vitabu vya gospel hii page ya kwanza na ya pili huwa haviwi na page number, vitabu vya gospel ambavyo sisi huwa tunavitengeneza. Kwa hiyo na double click huku chini, unaona hapa huku chini na double click, na niki double click huku I should make sure hapa kuna 1.27, hiyo ndo print setup, pamoja na huku kuna 0.8 cm, 0.8 cm. Unaona hiyo ndo setup tunayokuwa tunaitumia kuprint. Kwa hiyo usipoacha hizi space, maanake kuna maandishi yatatoka nje ya kitabu. Then baada ya hapo Mimi page number hapa sina haja nayo, so naenda kwenye, unaona nikidouble click hapo inakuja hivi, nikidouble click huku chini inakuja hivi, unaona. Kwa naenda kwenye page number afu nafanyaje? Na remove page number. Kwa pale panakuwa hapa na page number kama vile panabakia plain. Unaweza kuona hapa panasoma odd page footer section 1, even page footer section 1. Hapa manake tayari ilishaandikwa difference odd and even number imewekewa tiki. Ukiondoa ile tiki unakuta footer section 1, footer section 1. Lakini hapa tunatakiwa tuweke tiki kwa sababu tunachokiweka kwenye odd page number na kwenye even page number kinatofautiana. Odd ni namba witili, even ni namba shufwa. Yaani odd ni namba ambayo haigawanyiki kwa mbili, even ni namba inayogawanyika kwa mbili. Kwa lazima, lakini hii hapa pia show document text, yani kile ambacho kinakuwa kiko kwenye document lazima ukiweke, unaona. Kwa hiyo kuna show document text lazima iwepo, unaona. Kwa hiyo hapa sasa unaona hii ni odd number footer section 1 na hii ni even page footer section 1. Hii odd page header section 1, hii pia ni section 1, unaona. Kwa kumbe section hii huku ya kwanza inaendelea hadi huku chini, unaona inaendelea hadi huku chini, bado ni section 1. Kwa ninachokifanya hapa ni kwamba nataka hizi page za chini hizi niziingize page number, wakati za huku juu sitaki niziingize page number. Nafanyaje hapa? Naenda hapa, unapaona hapa ambapo imeishia hii page, halafu naenda kwenye layout. Kisha kwenye layout tunafanyaje? Naenda kwenye break. Hii break naenda kwenye hii hapa section break, maana yake nakata, natengeneza section inayofuata, nakata pale. Nikishakata hivyo, unaona sasa hivi nitakachokifanya nikigusa pale inakuja, yeah, anyway, hii hapa itakiwa ije section 2 hapa. Kuna shida huku kwenye hii hapa. Yeah, I hope now unaweza kaona inakuja even page footer section 1, odd page footer section 1. Huku unakuta odd page header section 2, halafu even page header section 2. Lakini kitu cha muhimu sana hapo kuzingatia ni hiki hapa. Kimeandikwaje? Link to previous. Maana yake hapa sasa hivi ni kwamba hizi header pamoja na footer zinafuata kile kilichoko kule juu. Ngoja nikupe mfano nitakachokifanya. Naenda kwenye footer hapa, nataka niingize ni page number. Naenda kwenye page number, bottom page number, naingiza ile pale. Unaona? Hii bottom page number hapa, najua chini lazima pana space kwa sababu unaona pale kuna gap limeongezeka. Yeah, hapo ndio imekaa sawa sasa. Unaona sasa bottom page number ndio ile pale. Unaona hii page number imesoma ngapi? Imesoma 3. Acha niende na pale afu niingize tena page number. Kwa nini? Kwa sababu kuna difference kati ya odd na even page number. Ndio maana lazima uinsert kwenye odd uje uinsert tena kwenye even. So tena kwenye page number, bottom page number utaingiza ile pale. Again hapo tutakiwa urudi pale chini na ufute backspace irudi vile. Kwa hiyo backspace imerudi vile. Tayari una namba pale na una namba pale, lakini unaona namba inasoma ngapi? 3, na pale inasoma ngapi? 4. Kwa nini? Kwa sababu huku juu nako imejiweka 1 na 2. Hii ni kwa sababu huku chini haujaondoa hii link to previous. Manake usipoondoa link to previous, mabadiliko unayoyafanya kwenye section 2 yanaonekana hadi kwenye section 1. Unaona? Hasa huwezi ukaenda kwenye section 1 ukaondoa link to previous. Lazima uje kwenye section ya pili ndo uondoe isilink kwenye section ya mwanzoni. Kwa unakuja hapo unaondoa ile pale. Ukishaondoa hiyo link to previous, maana yake tayari na hii hapa unakuja unaondoa. Kwa sababu hizi odd, even, odd na even ni tofauti. Kwa lazima uondoe kwenye even, uondoe kwenye odd. Ukishaondoa kwenye even na kwenye odd, unakuja tu kunafuta hii page number. Hiyo unaifuta na unakuja hapo unaifuta hiyo page number. Ukishazifuta hizo page number unakuta sasa hivi tayari kazi yetu pale juu haionyeshi page number. Haionyeshi page number hapa juu kazi yetu. Lakini Huku chini page number imeanzia ngapi? 3. Tulitaka page number ianzie ngapi hapa? Ianzie 1. Kwa hiyo tunaenda kwenye page number, tuna format page number. Halafu tunasema start at 1, na hapa tunataka namba ziwe za Kirumi, Roman number ile pale. Tunaweka okay. Unaona? Tukishaweka okay, imeshafanyaje? Imesha format zile page number. Kwa hiyo unaweza kuona pale ile page imeanza na hii yaliyomo, naweza tu nikairudisha pale juu, nikarudisha tu pale juu. Format nyingine nitazungumzia wakati mwingine, ila ya hapa nadhani hiyo space imewekwa tu okay. Hiyo space iko okay. Na kwenye hizi header nazo hazina shida sana, lakini kwa hapa unaweza kaondoa tu na link to previous. Kwa hapa hapana shida, ila kwa sehemu nyingine nitakuelezea jinsi gani ambavyo unaweza kaondoa hiyo link to previous. Kwa hapa yaliyomo ilipoishia, weka section break, nenda kwenye layout, weka break, weka page break kama hivi, ili kwamba yaliyomo yatakapoishia utangulizi uanze page nyingine. Again, kama unakumbuka kule kwenye home nilisema hapa lazima uweke heading 1. Na hii heading 1 unaweza ukaiformat sawa na unavyotaka, ukamodify labda ukaweka labda pale 12 Cambria bold, sio mbaya. Okay. Ya, unaona kwa mfano hiyo sun section 1. Kwa tayari pale unaenda unaenda unaenda, kuna maelezo pale. Hapa tuko kwenye utangulizi sasa hivi. Kwa kuna maelezo na kuna kitu hapa kwenye header, kuna kitu hapa inaonyesha kuna space after paragraph. Unaona nikigusa hivi, hata nikiandika maandishi hapa kuna kitu kinakuja hapa, kinafasi hapa. Kwa hiyo narudi kwenye home, nikirudi kwenye home naenda pale na remove space after paragraph, na hapa naenda na remove space after paragraph. Unaona, hiyo ni kwa sababu nimeona kuwa hii space ya juu ni kubwa sana. Kwa hiyo nakuja hapa, hata hapa na remove space after paragraph, na pale na remove space after paragraph. Haya, kwa hiyo tumeangalia pale, tumeanza utangulizi, tunashuka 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 tunashuka. Nitaelezea vitu vingine jinsi ya kuformat kitabu wakati mwingine, lakini sasa hivi nizungumzie tu hizi head and footer. Unaona utangulizi wetu umeishia pale. Hivi tunaanza sura ya kwanza. So kabla tujaanza sura ya kwanza, mimi naenda pale mwanzoni, naenda kwenye layout, nafanyaje? Napiga section break, next page. Manake tayari hapo unaona page yako ilikuwa inasoma ngapi? Ilikuwa inasoma 8 ya Kirumi. Unaona? Na hii ni section 2, nimekata hii chini ni section 3. Unaona? Na hii section 3 kwa huku juu si shida sana ukiweka link to previous. Ila huku chini sasa unaona zinaanza tena peji za nini? Za Kirumi. Umeweka section break na peji zinaanza Kirumi. Wewe maana yake huku chini utakachoenda utatoa link to previous. Na hapo utaenda utatoa link to previous, utaclick pale utaiondoa. Ukishaondoa ile link to previous, utaenda katika page number, utaformat page number na utasema start at, utabadilisha namba kwenda namba za kawaida after click okay. Unaona namba zimebadilika toka za Kirumi kwenda namba za kawaida, kumaanisha tumetoka kule kwenye introduction, sasa ndio tunaingia kwenye kitabu chenyewe. Unaona bwana? Baada ya hapo, kwa mfano hii ni sura ya kwanza. Kwa hiyo hapa sura ya kwanza tuone kuna space yoyote, labda tuna remove space before paragraph, tuna remove space after paragraph, lakini haya maneno yenyewe tunayaongezea space, add space before na after paragraph. Space before inatakiwa iwe 6 tu na after iwe 6, zinatosha hizo, hazitakiwi ziwe space kubwa sana. So baada ya hapo hii naiwekea heading 1 na hii hapa naiwekea heading 1. Actually hii hapa nimeongeza space, move space after paragraph. Hii hapa na add space before paragraph, then space options, unaona ziwe 6 6 pale, line iwe single, unaona line spacing iwe single. Okay, kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ile pale inatokea hivi. Sasa lengo langu ni kuelezea jinsi ya kuinsert footer pamoja na header. Hapa Kwa mfano hii page unazoziona hizi, hii ni page ambayo inakuwa kulia kwa kitabu. Kwa hiyo hii ni page ambayo inatakiwa iandikwe maneno ambayo yatasema sura ya kwanza. Always tuna seti Calibri, mimi na set tu Calibri na font yake inakuwa 9. Font yake ni 9. Unaweza kuona ni kama font ndogo, lakini nikiongeza kidogo hapa nikaweka 110, font yake 9, Calibri 9, sura ya kwanza, afu naweka maombi machache yenye matokeo. Hii inatakiwa iwe angalau nusu ya kitabu. Kwa hiyo hii inatakiwa ni seti ikae wapi? Kulia. Ikae kulia. Kwa hiyo nikienda kwenye design, oho, maana yake hapa tayari nimeshaiandika hiyo hadi huku nyuma kwa sababu sikuondoa link to previous. Naenda naondoa link to previous. Alafu nakuja pale kwenye design nafuta ile ya juu. Maana yake nikifuta ile ya juu itakuwa nimefuta ile ya previous, ya kwangu hapa chini itabakia. Hii page ni ya kulia. Kwa hiyo nitaenda kwenye home, nita align wapi? Right. Halafu toka hapo haya maandishi naweza nikayacopy tu. Naweza nikayacopy, sio dhambi, copy. Nikaja pale nikaenda kwenye design nikaondoa link to previous, alafu nikapaste yale maandishi yangu. Ila maandishi yangu haya kwenye hii page ya kulia natakiwa ni align kushoto. Unaona? Ukiona we kazi yako inatokea hivi, haitokei yenye page mbili kama mimi, unaenda hapa kwanza kwenye hii namba iliyoandikwa hapo, unaiclick. Alafu nakuja hapa unaenda kwenye many pages, unachagua page mbili, alafu unaweka okay. Unaona inavyokuja, unaongeza pale mpaka 110, ndio inakuja kama hivi. Kwa hiyo hii page hii inatakiwa ije kushoto. Ikishakuja kushoto hapo unaandika jina la kitabu, Maombi Machache Yenye Matokeo Makubwa. Kwa huku kushoto kunakuwa kuna jina la kitabu, kulia kunakuwa kuna chapter. Unaona sasa? Lakini kwa mfano tayari hii ni old page header section 3, hii even page header section 3. Hatutaki hii sura ya kwanza iwepo hapa. Maana yake sura ya kwanza inatakiwa ianze page hii hapa, sio page hii hapa. Tunafanyaje sasa kuiondoa hapa na huku chini kubakia? Maana yake tunaenda hapa ulipoishia ukurasa hapa. Unaona hii neno ulipoishia hapa hapa. Tunaenda hapa tunakata. Tunaenda kwenye layout, break, next page, tunakata hadi pale. Sasa hii ilikuwa ni point ya pili inaendelea, tulikuwa bado hatujafika point ya tatu. Kwa hiyo maana yake point ya tatu tunaifanyaje? Tunaifuta. Halafu tunachukua ya maandishi tunarudisha hivi na hiyo rula yetu. Tunarudisha mpaka yafanane na yale mengine ya huku chini. Unaona? Kwa hiyo tayari mtu anakuwa anajua kwamba ikitoka hapa inaendelea ile namba 2 inaendelea pale, unaona? Baada ya hapo tayari sasa hivi nikigusa pale juu nikidouble click inakuja huku old page header section 4, huku ni header section 3, unaona? Nakuja hapa chini sasa niko kwenye even page header section 4. Hapa naifanyaje? Na unlink to previous, naondoa ile pale. Unaona? Hata hii hapa natakiwa niondoe kwa sababu imewekwa kimakosa. Imewekwa kimakosa. Hii inatakiwa iwe hivi, jina la kitabu Maombi Machache Yenye Matokeo Makubwa, namna hii hapa. Unaona? Kwa hiyo Maombi Machache yenye Matokeo Makubwa. Hii hapa sura ya kwanza, sura ya kwanza, alafu nitaweka vile pale Maombi Machache yenye Matokeo, unaweka doti tatu pale, una line wapi? Right. Unaona? Kwa hiyo tayari hapa nimeshaweka hii ni section 4. Hii section ngapi pia? 4. Hii section 4 tayari nimesha unlink, kwa sababu ingekuwa hivi tunge link to previous. Hapo sasa hivi iko unlinked. Maanake nikifuta ya maandishi hapa juu, nikiyafuta, nikibackspace, Hapa chini maandishi yanabaki kama yalivyo, unaona maandishi hapa chini yanabaki kama yalivyo. Kwa hiyo tayari unaweza kuona nini tumefanya pale. Nimekuonyesha mfano wa kwanza. Naenda hapa inapoanzia sura ya pili, naenda kwenye layout, naenda kwenye break na kata section kwenda next page. Unaona? Lakini hii section tulionayo imekuwa linked to previous section, unaona? Ime link to previous, kwa naondoa ile pale na ile pale nayo naondoa. Unaona, naondoa link to previous na link to previous. Hapo unaona tena page number imeanzia moja badala ya kuendelea pale kuanzia tatu. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba kwenye hizi page number zinaendelea kutoka kule nyuma. So kwenye page number zina link to previous, si shida. Wewe unaenda tu kwenye page number, format page number, halafu unaandika continue to previous section, unaweka okay. Ukishafanya hivyo basi hizi page number ndio mpaka huku document yote mpaka ilikoishia, page number zote zimeshajipanga vizuri. Kwa page number hapo hautakuwa una deal nayo sana sasa hivi. Sasa hivi utakuwa una deal na vitu vichache tu. Haya. Sura ya kwanza again tutahitaji kukata tena pale ilipoishia sura ya pili. So tutaenda kwenye layout, tutaenda kwenye break, tutaenda kwenye section break pale, na tukishakata pale, kumbuka tu kuset vipimo vyako vizuri, ili kwamba kama huku ilianzia A huku iendelee B, isiendelee pasiwe empty. Unaona? Kwa hapa tunaenda kwenye hii sura ya pili pale. Kwenye sura ya pili tukienda home tutaingiza ile pale, na tukienda pale home tutaingiza ile pale. Ile pale tuta remove space after paragraph. Wakati ile pale paragraph tutaenda kwenye line and space options, tutapunguza 6 hapa, tutaongeza iwe 6 hapo, tutaenda iwe single, alafu tutaweka okay. Unaona tayari itakuwa iko hivyo. Kama hapo kuna huu mstari tutaudili tutue vile. Oh, baada ya hapo tayari unaona pale ni nini? Even put footer section 5, pale ni even header section 6. Naondoa ile link to previous, na pale maombi machache ya hii haina shida kwa sababu iko correct. Hii hapa sura ya kwanza wanasema nimeondoa link to previous, na hii hapa natakiwa niondoe link to previous, tayari nishaondoa. Kwa hapo kwenye sura ya pili ile ya juu naifuta. Shaifuta inakuwa kama hivi. Shaifuta inakuwa kama hivi. Kwa hiyo hapa na edit hapa inakuwa sura ya pili. Sura ya pili inasemaje? Akili ya kimungu inaweza kutokana na maombi machache. Sura ya pili. Sura ya pili, akili ya kimungu inayoweza. Unaona? Kwa hiyo tayari hapa nakuwa niko kwenye sura ya pili. Naendelea, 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 naendelea mpaka sura ya pili itakavyoishi. Peji ziko vizuri. Hapa kumbuka anaelezea sana sana footer, header pamoja na page. Hayo mambo mengine ya kuformat nitaelezea muda mwingine. Nikifika hapa tena naweka layout break next page. Kumbuka hapa tuko na maandishi ya sura tatu, so tafika mpaka pale. Oho, section 7, section 6, in section 6, in section 7. Okay, tuna unlink to previous hapa tunaenda. Kumbuka hapa ukurasa huu ulipoishia tutakiwa tufanyeje hapo kwenye kunena kwa lugha hapa tunatakiwa tupige section break. So tutafanya section break pale, layout break, unaona. Alafu toka hapo pale tutamrudisha awe vile. Hapa nitafuta nimrudishe afanane na yule, ila ya vile vile.
Baada ya hapo nitagusa pale, nitaenda unlink to previous. Hii nayo niondoe. Kwa hii hapa nitakuja nitaifuta hii, haya maneno nitafuta. Section ya tatu hiyo nitaenda kwenye home, nitaingiza heading 1 na ile pale nitaingiza heading 1. Hii hapa nita remove space after paragraph. Hii hapa nitaenda line space options, nitaenda sita na pale sita, pale nitaenda single line, nitaweka okay. Unaona? Kwa hiyo tayari hii hapa tumeshaikata kule. Kwa hapa mimi naweza nikaandika sura ya tatu, maombi machache, sura ya tatu, sura ya tatu, alafu nikaandika maombi machache yatakayo kujaza roho. Ishie tu hapo. Unaona, kwa hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tunaenda kazi yote, kazi yote, kazi yote tunakuwa tunaenda kama hivyo, sura ya tatu. Unaona, tukishafika kama pale ndo tunaelekea sura ya nne, manake pale tunaipiga under break tena, layout break, next page. Unaona pale na nafasi kubwa tu ile ambayo tunatakiwa tu tuifute, haina kazi nafasi yote yote ni nafasi ambayo inatakiwa ifutwe mpaka hiyo sura ya nne irudi pale juu. Maana hili neno sura ya nne linatakiwa likae pale pale juu. Unaona, niki double click section 8, section 9 nakuwa niko vizuri, naenda pale napiga tena break, layout, next section, pale narudisha hivi mpaka pale. Unaona, kirudisha mpaka pale, manake pale naenda na link to previous, na ile pale naenda na link to previous. Kwa hiyo nakuja hapa juu na link to previous, napo kisha link to previous nafanyaje? Nafuta yale na select pale na backspace nafuta. So ile pale naenda naweka header 1, header 1, remove space after paragraph, ile pale line space options, pale sita, pale sita, single k. Kwa hiyo maombi machache yaliyo chini ya sheria. Kwa nakuja pale naandika sura ya nne yaliyo chini ya sheria. Naona tatatata. Kwa hiyo sura nne imeishia hapo, manake nikifika pale napiga section break tena, unaona next page. Yaani hata kama sura iwe na page moja bado niko pale naona section 11, section 10 na link to previous, na nikifika pale chini hii sura tano na weka ile pale, weka ile pale kulingana na format ambayo tumetumia uppercase. Naenda pale na remove space after paragraph, naenda pale line and space options, punguza hii, naongeza hii sita, naenda pale chini pale, naenda kwenye layout break, next page, narudisha pale, naenda ile pale na link to previous, na ile pale na link to previous. Yani usipoondoa hiyo link to previous, utakuta huku umebadilisha vitu vyako na kule juu vilichokufanyia hauta amini. Unaona, Kwa hiyo finally pale tuko sasa hivi sura ya 5, viumbe wanaokuwa na mifungo, sura ya 5, sura ya 5, viumbe wanaokuwa na mifungo mirefu ni mfano tu. Kwa hiyo hopefully sasa hivi umeshajifunza kuhusu header, footer pamoja na page number. Nishakwambia ukishaenda kwenye sura ya pili pale ukarekebisha ukasema page number continue from previous, pale zinaendelea zinaendelea zinaendelea, hauna haja ya kuhangaika tena, zinaendelea zinakuwa zinaendelea zenyewe. Kwa kuhusu header pamoja na footer katika kuinsert pale kwenye kipande cha header, footer pamoja na page number, hopefully umeelewa. Unaona hapa tukija hapo kwenye insert kuna head, footer pamoja na page number. Lakini pia hata nikienda kwenye tab ya design, design haina hiyo kitu. Kuna sehemu nadhani ni hivi, ni tab gani ile? Kuna tab moja hapo nadhani ina okay, kumbe ni ile ile, ila tu unavyo insert hizo page number huwa kuna design. Kwa mfano naweza nikarudi kwenye yaliyomo kule, nimeweka mpaka kama chapter 5 hivi kule. Naweza nikaenda kwenye yaliyomo hapa, alafu kwenye yaliyomo hapa sasa nikaenda kwenye review, nikaenda kwenye reference table of content nikaipiga ndai ile pale, unaona reference table of content nikaipiga ndai hapo. He, nadhani hizi page nyingine sura ya 4, sura ya 5, oho, sura ya 18. Kuna sura kule mbele kumbe ziliwekwa, ila unaona sura zote nilizorekebisha hapa mwanzoni zinajionyesha zenyewe vichwa vyake hapa. Zinajionyesha zenyewe. So hapa content naandika Kiswahili yaliyomo ndani yangu, nami niyajue yaliyomo ndani yangu. Caps naweka pale, naondoa space before paragraph, you see, naweka yeah, automatic, you see. So table of content yote tunaiweka easy namna hiyo hapo, hamna haja ya kuandika hapo, yenyewe automatic and detect kurasa inaweka hapo. Kipindi kijacho nitaendelea na kwenye design, nitaendelea vitu vingine kwenye design pale.